Na mwaka mzima Mungu amenyamaza. Maisha ni mapambano vile vile. Je, tutaendelea kumwamini kwa mwaka mwingine? Tuendelee kumuomba? Aliposema ombeni bila kuchoka, alikuwa anajua siku ya majibu yako wewe hutaijua, yeye ndiye anayejua. Lakini ukiacha kuomba unazidi kusogeza mbali, lakini ukiendelea kuomba siku ya majibu yako unaisogeza karibu. Kwa hiyo aombaye mara nyingi anaisogeza siku ya majibu karibu yake, na anayeomba akiwa na tatizo, huyu anaifanya siku yake majibu iweze kuwa mbali. Shida kwa Kristo leo, hatuombi na hatujui nguvu ya huyu tuliye naye. Laiti kama ungekuwa unajua Mungu huyu unayemwabudu ni yule ambaye ana uwezo wa kuponya mtu ambaye dunia imekatia tamaa, usingekuwa unamuomba kwa mashaka. Na namzungumzia Mungu ambaye anakutana na vitu ambavyo vimeharibika, vitu ambavyo havifai. Biblia inasema yeye ana uwezo wa kutangaza mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wake. Maanake huyu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kutoa mavumbini kabisa, ambapo kila mtu amekudharau, kila mtu amepoteza tumaini na wewe, alafu kutokea kule akutengeneza na ukawa mtu ambaye ukisimama mbele za watu, watu hawakuoni na wewe, wanamuona Mungu ndani yako. Amen. Maisha haya tulionayo, mtu wa Mungu, maisha haya tulionayo yanahitaji uwe na Mungu. Hauna Mungu utateseka sana. Haya maisha tulionayo, kama hauna Mungu hakuna siku utafurahia, kwa sababu dunia hii imebeba makwazo. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba sasa hivi tunaielekea vita ya tatu ya dunia. Vita ya tatu ya dunia ndio ambayo tunaielekea sasa hivi. Ni nabii ambayo ilitolewa tarehe 5 ya mwezi wa pili 2012 na marehemu TB Joshua. Alisema naona vita mbele, hii vita itasababisha nchi nyingi kuungana, na kwa sababu nchi nyingi zitaungana italeta vita kuu ya tatu ya dunia. Huu ni wakati ambao sasa kuomba, hautaomba kwa amani, hautafanya biashara kwa amani, kwa sababu mfano sasa hivi kuna nchi vita kati ya Urusi na Ukraine. Urusi wana watu wako nyuma yake wanamuunga mkono, Ukraine kuna watu wako nyuma yake wanamuunga mkono. Mwisho wa siku nchi nyingi zitaungana. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba sisi tunakaa nyuma ya Ukraine tunampa silaha, wengine wanakaa nyuma ya Urusi wanampa silaha, wanaanza kupigana. Baadaye Ukraine wakigundua Ufaransa wanawapa Urusi vita, Ukraine inapiga Ufaransa, na walioko nyuma ya Ufaransa wakijua Ukraine wanashambulia, mashambulizi yanaanza. Maana Tanzania majeshi yalikuwa yanatoka hapa kwenda kupigana kule, na vita kutoka kule na kuja huku. Kama haujaomba, mtu wa Mungu, trust me, maisha yako yatakuwa ya furaha. Kifo kinakuwa mkononi mwako muda wowote, saa yoyote, wakati wowote. Cha kusaidia ni nini? Si maombi. Ni maombi basi. Amen. Amen. Kosa vyote kwenye maisha. Kosa vyote. Usikose imani. Watu wangu wataishi kwa nini? Kwa imani. Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Kwa hata kwenye hii vita watakao survive ni watu wenye imani kwa Mungu wao. Ni watu wenye imani kwa Mungu wao. Imani sio imani kwa na hakika. Achana ya kitoto, tuna imani zingine kubwa zaidi. Imani ile ya kusema hivi, haijalishi napitia kwenye jambo gani, uhakika wangu ni kwamba sitakuja kumwacha Mungu. Haijalishi hii vita itanisonga namna gani, sitakuja kumwacha Mungu. Haijalishi nakutana magumu kiasi gani, ukweli huu nimeuweka, maisha yangu yote nimempa Mungu. Kwa hiyo mimi nitaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, sitaishi kinyume na vile Mungu apendavyo. Amen. Amen. Haleluya. Tuko pamoja na Mungu. Hivyo nimeona kama nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba hakuna kinachodumu milele. Ni ugonjwa ulionao sasa hivi hautadumu milele. Kama kuna siku uliwahi kukosa chakula na baadaye ukaja ukala, uwe na uhakika leo hii inawezekana ugonjwa unakutesa, ila ipo siku utasimulia, niliwahi kuumwa ugonjwa huu. Ukifahamu hii kanuni itakusaidia. Hakuna kinachodumu milele. Kama ni usingo, usingo haudumu milele, usiku unaokumbatiwa vema. Amen. Kuna wimbo ulikuwa unaimba asubuhi, anasema walisema siolewi, sasa nakumbatiwa vema. Bwana wewe ipo siku utavalishwa kama hii. Sema amen. Sema amen. Mabinti sema amen. Sema amen.